Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mtazamaji, tumepata nafasi ya kupiga story na birthday boy au tunaweza kumuita Issa Azam. Leo kuna jina jipya nimelisikia, sijajua linamaanisha nini. Lakini kwa mara nyingine tunamwona Issa anatembea na mabodyguard. Mimi nakumbuka niliwahi kumuona mara moja. Issa, ni pesa ndo zinamfanya Issa sasa hivi anatembea na mabodyguard ama kuna nini kinachomfanya Issa anatembea na mabodyguard?
Inafikia hatua pesa inaongea.
Okay.
Huwezi kuwa unalindwa alafu una simu ya kitochi. Huwezi kuwa unalindwa hata 14 una. Kwa mimi na 13 na 14 na Google Pixel 7. Kwa hiyo ni mtu ambaye natembea na mali. Ukishakuwa una mali inabidi sasa ulindwe.
Okay.
No doubt.
Oh, hivyo ndo vinavyomfanya Issa alindwe.
Yeah, kama vile Simba. Simba sina mali nyingi, maana analindwa. Yeah.
Sawa. Issa, tumeona leo umefanya birthday party yako. Watu wamedoubt sana. Kwa nini umefikia hatua kuja kuifanya hapa ikiwa we ni mtu wa Wasafi? Tulitegemea labda tuone clue ya Wasafi hapa, tuone familia, let's say sio watu wa ndani Wasafi kabisa. Sasa tukaona tu hata marafiki zako ambao kidogo tunaonaona wakiwa wanatembea wana bang na Diamond na nani. Hatujamuona mtu yoyote kutokea WCB. Hii imekaje?
Hii imekaa kibiashara.
Okay.
Hii ni kibiashara na sisi kama wafanyabiashara wanafahamika. Ndio maana nilivyoposti sijaweka kadi wala mambo ya wazifa.
Okay.
Na Kariakoo ni sehemu ambayo ina watu wengi, lakini mimi ni mzao wa Kariakoo, ni mtu ambaye naishi Kariakoo, lakini nafanya kazi Kariakoo. Kwa nikaona kwa mara ya kwanza ni share na ndugu zangu. Ninachokipata nagawana na wenzangu, masikini kama mimi. Yaani watu ambao tumeanza nao toka chini. Leo wamefurahi sana. Nadhani umesikia hapo. Mtu kasikia la, ai sawa nangu, ni mtu kasikia la. Kwa hiyo hata mimi nimefurahi sana. Lakini nimefurahi kula basi na watu ambao nimeanza nao 0 to 0. Yeah.
Kwa baada ya hapa kuna birthday ambayo itafanyika labda Wasafi kwa ajili ya kumwishi.
Sijawahi kufanya birthday.
Okay.
Zaidi ya birthday ambayo nilifanyia miaka miwili na Diamond nyumbani kwake. Basi. Sijafanya birthday. Kwa hiyo sina utaratibu wa birthday. Mimi labda mtu aniposti tu, lakini birthday sifanyagi. Kutokana na umri wangu, familia yangu, watoto wangu wengi, kwa hiyo huwa nawaachia watoto kufanya birthday. Kwa hiyo mara hii nikaona tu kwa sababu hela ishakuwa nyingi, basi acha tufanye. Yeah.
Kwa hela ikiwa nyingi chochote kile unafanya.
Yeah, unafanya kutoka kidogo na wenzako, unapata dua kidogo, watu wapata hapo kujua nini maana ya basmati, nini maana ya mchele kitumbo ndani ya Safi Barbecue.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Mi nataka niseme kitu kimoja. Issa ameshare birthday na Zuchu. Yes. Tumeona Zuchu amepostiwa, huku amepostiwa, huku amepostiwa. Lakini nilichoka kwanza pale nilipoona Baba Levo ameposti afu alimposti Diamond alafu akaandika happy birthday boss. Tukaanza ku surprise. Birthday ya Simba ni lini? Mbona birthday ya Simba kama imepita hivi? Kwa hiyo imekuwaje? Baadaye tukaja tukasanuka, kwa baada ya kumposti Zuchu akaona bora aposti Diamond. Kuna uhusiano hapa kati. Alafu ukizingatia juzi juzi, jana kama sikosei, tumeona mwenyewe Diamond ameliweka wazi bwana penzi.
Wapi? Wapi?
Penzi ameliweka wazi.
Nasemaje?
Amesema mke wangu ameimba, kuna ngoma ambayo amefanya Jux pamoja na Zuchu akaweka wazi. Issa, baada ya Simba kuweka wazi. Tupe za ndani.
Sio kweli. Diamond ana masiara sana.
Okay.
Yaani Simba katika mtu ambaye ana masiara Simba. Ana masiara sana. Diamond ni comedy. Diamond ni tajiri. Diamond ni mtu ambaye mdoto anapenda kufurahi. Diamond ni mtu ambaye anaheshimu kila mtu.
Okay.
Diamond anapenda sema na ukweli watu wasiboreke. Kwa hiyo ameona shughuli kama imepoa hivi, hapo kidogo tuichangamshe.
Oh. Kwa hiyo ile swala la kusema mke wangu halihusiani kabisa.
Alihusiani. Ni msanii wake.
Msanii wake. Lakini zile video ambazo zilikuwa zinaonekana kwenye mitandao ya kijamii wakiwa gym, makiss, editing zile.
Ni editing.
Issa.
Sure kabisa. Nisikie mimi.
Issa.
Kaedit mtu anavua nguo.
Issa ndugu yangu.
Wewe hujui? Wewe uone.
Issa ndugu yangu. Issa hadi mimi.
Kwani hakuna zile mtu ana edit mtu anavua nguo? Hakuna.
Zipo hizo.
Ile ni editing.
Sijakataa. Ila Issa hadi mimi.
Nisikize mimi ninachokwambia, ile ni editing. Sio Diamond yule.
Kwa hiyo pale gym sio Diamond na ile ambayo alikuwa anamlamba nini ile zote ni editing.
Sio Diamond. Editing. Ndio.
Na ile ambayo alimshika bega.
Wana edit kaka. Wana edit vyote ni editing.
Ile pale Issa, lakini ile ilikuwa walivyoenda huko Paris sijui.
Editing zile ni editing.
Issa.
Sure nakwambia.
Unataka kutuambia Mondi katupostia vitu vya uongo, ka edit afu ndo kaposti. Maana kaposti Mondi mwenyewe kwenye page yake ya Instagram.
Mondi anataka peji yake aichangamshe, aidamshe.
Kwa na mama naye pia alidanganya.
Nani?
Mama Dangote. Mama naye alisema mkwe wangu.
Sikasema tu yani. Kwani kusema tu kwani vile unasema huyu utamuoa huyu, kwani ndio ukishamuoa?
Isa.
Unaongea tu. Ndio, kweli naambia kweli.
Isa bwana, Isa bwana.
Hamna ukweli wote.
Hakuna ukweli wote hapa.
Ukweli wote.
Kwa hiyo unataka kutuambia
Mimi siliko, mimi nawaambieni. Niko pale. One day siku nitawaambieni. Yeah.
Isa unatuaminisha kabisa.
Hamna ukweli wote. Ile ni editing.
Kwa hiyo hamna mahusiano.
Hakuna.
Isa mimi nakuamini ujue.
Mimi nawajua wote wale. Sure.
Kwa unatuwekea asilimia ngapi hapo kwamba Zuchu na Diamond?
100% comedy.
Asilimia?
100% comedy.
Hakuna mahusiano.
Hakuna kusema sana.
Ikitokea Diamond kamuoa Zuchu, Isa tunakufanyaje?
Eh?
Tunakufanyaje ikitokea Diamond kamuoa Zuchu?
Hizo sasa ni za ndani. Zitakuwa za ndani.
Inaonekana kuna ukweli unaojua ila tu hutaki kutuambia.
Yaani maana yake itakuwa za ndani, yani nitakuwa siamini.
Utakuwa uamini. Kwa unataka kutuambia Diamond hawezi kumuoa Zuchu kabisa?
Haiwezekani. Haiwezekani.
Pemba yule.
Msanii wake yule.
Inawezekana.
Msanii wake yule.
Watu mbona wanazana mameneja wao bwana, kwa nini?
Ni sawa sawa unavaa suti kwenye jua.
Ni sawa sawa?
Unavaa suti kwenye jua au unavaa singlet kwenye event ya wasanii.
Kwa unataka kutuambia haiwezekani.
Yaani sasa event ya wasanii hapo unavaa singlet. Wachekesha.
Kwa unataka kutuambia haiwezekani kabisa.
Haiwezekani.
Yaani hiyo tuendelee tu kuona kwenye naniliwa kikisiana na nini, lakini hamna.
Comedy zile, yule ni msanii na bosi wake.
Okay.
Yeah. Yeah.
Isa, mimi nakuamini. Sawa. Tumesikiza ngoma mpya ya Harmonize Champion. Sio umepata nafasi ya kusikiliza ngoma ambayo ameshirikishwa na Kontawa? Isa, wewe ni mpenzi wa muziki na mdau wa muziki.
Sijawahi. Mimi namsikia Mbosso, namsikia Rayvanny, namsikia Diamond, namsikia Zuchu Lavalava, namsikia Barnaba, namsikia Mario, namsikia wasanii wengi tu.
Sawa, mimi nataka nikuulize hili hapa kwa sababu mimi nimesikiliza. Kuna kauli ambazo nimezisikia kwenye ile ngoma, naweza nikasema ni mistari kwenye ile ngoma ikiwa inamtaja sijui nani wa Tandale, ikiwa yani kwa namna moja au nyingine ukisikiliza ile ngoma vizuri unaweza ukasema hii kama imededicatiwa kwa Simba hivi.
Umesikia wewe?
Nimeisikia mimi kwa masikio yangu, ila kiupande wako nasema hujaisikiliza. Isa, unataka kunidanganya, ila najua umeisikiliza.
Umesikia wewe mwana? Sio mimi. Umesikia wewe?
Najua umeisikiliza.
Eneo ananiambia mimi ile.
Najua umeisikiliza.
Eneo ananiambia mimi ile.
Najua umeisikiliza Isa.
Eneo ananiambia mimi ile.
Isa, najua umeisikiliza ile ngoma.
Hapana.
Isa, umeisikiliza ila tu hujataka kuizungumzia.
Sijasikiliza.
Hatua wa kweli waza ndani kwenye ile ngoma.
Sijasikiliza. Sijasikiliza.
Kwa hiyo Isa anapendeaga nyimbo za design gani yani? Zile za rap rap azisikiliza na diss track ya asikilizaje?
Namsikiliza Jux. Namsikiliza Jux, namsikiliza Lavalava, namsikiliza Mbosso, namsikiliza Kantu Boy, namsikiliza Mbosso, namsikiliza Platinum, nawasikiza wasanii wengi sana, lakini hiyo sijawahi kusikiliza.
Hiyo ya Kontawa.
Hata simjui.
Kontawa pia umjui? Amefanya nyimbo moja ina trend sana.
Ndio simjui. Jamani, utaforce nimjue? Ha?
Isa, huwezi kuwa serious ujue.
Wewe sasa unajua ni iPhone ngapi, series ngapi? Sasa.
Sijajua ndugu yangu kwa sababu umeivaa wewe hiyo.
Series 7, lakini huwezi kujua.
Isa, mambo yako hayo. Isa, ukiwa na hela ndio unafanya vitu kama hivyo.
Mambo ya mimi tena sio mimi tena ndugu yangu.
Okay. Sawa.
Hela.
Isa, kwa kile ambacho kinaendelea kati ya Zuchu na Diamond, wambea mitandaoni wanasema kuwa Diamond anamtumia Zuchu, hayupo pale kwa ajili ya mapenzi ya kweli na vitu kama hivyo. Wewe unakiona hicho kuwa Diamond anamtumia Zuchu?
Mimi najua Diamond Platnumz ni bosi wa Zuchu. Lakini ili umbrandi msanii lazima kuwe na comedy, katoo, umeona bwana? Vitu fulani ambavyo vya kuwashtua wa Tanzania. Na nchi yetu inapenda sana ujinga ujinga. Ukiposti vitu vya maana na vya msingi, watu wakufuatilia. Ila ukiposti upuuzi ndio sasa na sisi tunajua. Leo hii Mwijaku ana trend. Kwa sababu gani? Aenda kukoresha sherehe za watu, wanaongea hivi, watu karibu karibu, ndio safari tena hiyo. Yaani safari yani nchi yetu hii ni full ujinga. Kwa ukiwa mjinga mjinga hivi, una trend. Kwa Diamond si tajiri, ameangalia mbali. Msanii wangu huyu. Baada ya ile show kule Marekani watu hawajaja. Subiri sasa nini tutoke nini? Tunatia kitu fulani. Sawa, baada ya kitu hapa, sio kama sasa hivi.
Zuchu, Zuchu. Ndio tayari sasa hivi. Asomfollow, anamfollow. Alomfollow, anamwangalia. Asomfollow. Kwa Diamond anaangalia mbali.
Okay.
Diamond msanii ambaye kisha tembea na wanawake wengi wazuri wazuri, wakubwa, ana watoto na mihela. Kwa Diamond akiwa na mahusiano ni private sana, sio vile.
Okay.
Yale ni mambo ya comedy. Nisikie mimi ndo namjua Simba. Mimi Simba ni mwanangu.
Sawa sawa.
Swaiba wangu alonipa gari. Mimi birthday yangu imefanyikia ndani sebleni yangu mimi.
Nyumbani kwake kabisa.
Kwake hajawahi mtu kufanya birthday. Mimi nishafanya birthday. Nimepewa gari manganyo.
Mpya.
Ina makaratasi yake.
Ndio maana nikaitafsiri mpya.
Okay, mara ya mwisho kuna mbea mmoja ananiambia mara ya mwisho aliona clown kama hiyo alivaa Alikiba kwenye nyimbo ya Mediocre, leo amekuona nayo wewe. Ni gharama sana kuipata hiyo clown. Lakini pia tunajua Alikiba ni king wa Bongo Flava. We clown umevaa kama nani?
King wa mabalozi wa mtaa. Mimi ndo king wa mabalozi wa mtaa. No doubt. Mimi ndo balozi. Mbona leo nimepewa saa 14 mpya nimefungua kabisa live watu waione. Sawa. Hapo ile pale ya simu yangu. Ile simu yangu pale.
Ikaletwa simu kwanza.
Kwa dada yangu pale simu.
Waione.
Sister.
Aha, isa. Sawa. Mimi nataka nikuulize hichi hapa baada ya kuambiwa hilo kuhusiana na hiyo crown. Kwanza hujajibu ile swali ambalo uliulizwa kuhusiana na hiyo crown kwamba ni ghali sana kuipata hiyo crown ambayo umeivaa hapo juu. Ni ghali sana, ni ghali sana kuipata hiyo crown ambayo umeivaa hapo juu.
Ni hali sana kwa sababu gharama zake na hata kile kiti chake gharama kubwa sana, lakini mimi ni king wa maambassador, ndo king wa babalozi wa mtaa, ndo king ambaye na share na watu wa hali ya chini, ila ndo natumia simu za bei, ndo king ambaye na record na simu live, ndo king nafanya matangazo yangu live.
Sawa. Sawa. Sawa sawa.
Yani si amna ujanja ujanja.
Hamna editing.
Yeah.
Sawa.